Taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, karibu uweze kupata taarifa hii ambayo Baba Mtakatifu Francisco amesema serikali na taasisi za kiulimwengu hazina chochote cha kuogopa kutokana na kazi ya kanisa ya uinjilishaji, kwa kuwa kanisa halina ajenda ya kisiasa ya kuendeleza, bali linategemezwa na nguvu tulivu ya neema ya Mungu na ujumbe wa huruma na ukweli unaokusudiwa kukuza wema wa wote. Baba Mtakatifu Francisco akiwa ndani ya kanisa kuu la Ulaanbaatar na jumuiya ya kikanisa amejikita kutazama mizizi ya Kikristo katika ardhi hiyo ya Mongolia yenye hisia kali ya utakatifu, licha ya kuwa kanisa dogo ni la thamani na imani ya ukweli inayohesabika. Baba Mtakatifu Francisco amehimiza kuendeleza umoja na urahisi, kujitoa kwa huduma za afya, kukuza utamaduni na hadhi ya watu. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, nikukaribishe katika U Media na uweze kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kumbuka upo nami Anko Tom Mpanji, karibu. Baba Mtakatifu Francisco alikutana na kanisa la Mongolia katika kanisa kuu la Watakatifu Petro na Paulo Jumamosi ya Septemba 2, 2023. Ameanza kusema kuwa asante mheshimiwa kwa maneno yako mazuri. Asante Sister Salvia, Padre Peter Sanjajav na Rufina kwa ushuhuda wenu. Asante nyote kwa uwepo wenu na imani yenu. Nina furaha kuwa nanyi nyote. Pamoja na mambo mengine, nitachukua sehemu tu ya sehemu ya homilia yake Baba Mtakatifu Francisco ili kualika taifa la Mungu katika maeneo ambayo amekazia na mataifa mengine yamekuwa yakipita huko. Nikinukuu aliposema, Mkristo ni yule anayeweza kuabudu, akiabudu kimya kimya, na kisha nje ya ibada ni chemichemi ya shughuli, walakini wasisahau kuabudu. Baba Mtakatifu Francisco aidha amesema kwamba Sister Salvia alikumbusha jambo hilo katika ushuhuda wake na hivyo amemshukuru. Yeye amekuwa hapo kwa zaidi ya miaka 20 na amejifunza jinsi ya kuzungumza na watu hao. Katika miaka hii 31 ya uwepo nchini Mongolia, wao mapadre, watu waliowekwa wakfu na wachungaji wamejiingiza katika mipango mbalimbali ya upendo ambayo inachukua nguvu zao nyingi na kuakisi uso wa huruma wa Kristo, yaani Msamaria mwema. Hii kwa njia fulani ni kadi yao ya kupiga simu na imewafanya waheshimiwe kwa manufaa mengi yanayotolewa kwa watu wengi katika nyanja mbalimbali, kuanzia usaidizi wa kijamii na elimu, huduma za afya na uhamasishaji wa utamaduni. Kwa hiyo, Baba Mtakatifu Francisco amewahimiza kuendelea katika njia hiyo ambayo imeonekana kuzaa matunda na ya manufaa kwa watu wapendwa wa Mongolia kwa ishara za upendo na matendo ya upendo. Wakati huo huo, Baba Mtakatifu Francisco amewasihi waonje na kumuona Bwana ili kuendelea kurudi kwenye mtazamo huo wa asili ambao kila kitu kilianzia. Vinginevyo, amesema, nguvu zetu zitashindwa na kazi yetu ya uchungaji itahatarisha kuwatasa wa huduma, orodha ya majukumu ambayo mwishowe husababisha uchovu na kufadhaika. Lakini tunapobaki katika kuwasiliana na uso wa Kristo, tukimtafuta katika maandiko na kumtafakari katika ibada ya kimya kimya mbele ya hema, tunakuja kumuona katika nyuso za wale tunaowahudumia na kupata furaha ya ndani ambayo hata katikati ya magumu huleta amani mioyoni mwetu. Hiki ndicho tunachohitaji leo na siku zote, si watu wanaokimbia huku na kule wakiwa na shughuli nyingi na waliokengeushwa, wanaotekeleza miradi lakini pia nyakati fulani wanaoonekana kuchukizwa na maisha ambayo kwa hakika si rahisi. Badala yake, Mkristo ni yule anayeweza kuabudu, akiabudu kimya kimya, na kisha nje ya ibada hii ni chemichemi ya shughuli. Walakini wasisahau kuabudu, kwa sababu amesema tumepoteza kwa kiasi fulani maana ya kuabudu katika karne hii na kutenda. Tunahitaji kurudi kwenye chanzo, kwenye uso wa Yesu na kuonja uwepo wake, kwa kuwa yeye ni hazina yetu. Rejea Mathayo 13 mstari wa 14. Lulu ya thamani kubwa ambayo ni thamani yake kutumia kila kitu. Tazama Mathayo 13 mstari wa 45 hadi mstari wa 46. Baba Mtakatifu Francisco amewaambia kaka na dada wa Kimongolia ambao wana ufahamu mkubwa wa mambo matakatifu, na kama ilivyo kawaida hapo Asia, historia ya kale na changamoto ya kidini, kutafuta ushuhuda wao na wanaweza kutambua kama ni wa kweli. Huu ni ushuhuda ambao lazima wautoe, kwa sababu Injili haikui kwa kugeuza watu imani. Injili inakuwa kwa kutoa ushuhuda. Baba Mtakatifu Francisco amebainisha. Bwana Yesu kwa kuwatuma wanafunzi wake ulimwenguni hakuwatuma kueneza nadharia za kisiasa, bali kushuhudia maisha yao upya wa uhusiano wake na Baba yake ambaye sasa ni Baba yetu. Tazama Yohane sura ya 20 mstari wa 17, ambaye ni chanzo cha udugu thabiti na kila mtu binafsi na watu. Kanisa lililozaliwa kutokana na mamlaka hayo ni kanisa maskini linalotegemezwa tu kwa imani ya kweli na kwa uwezo usio na silaha na wa kupokonya silaha kwa Bwana mfufuka, na linaloweza kupunguza mateso ya wanadamu waliojeruhiwa. Kwa sababu hiyo, serikali na taasisi za kiulimwengu hazina chochote cha kuogopa kutokana na kazi ya kanisa ya uinjilishaji, kwa kuwa kanisa halina ajenda ya kisiasa ya kuendeleza, bali linategemezwa na nguvu tulivu ya neema ya Mungu na ujumbe wa huruma na ukweli unaokusudiwa kukuza wema wa wote. Ili kutekeleza utume huo, Kristo aliliunda kanisa lake kwa namna ambayo inatukumbusha maelewano yaliyopo kati ya viungo mbalimbali vya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo, Baba Mtakatifu Francisco ameeleza kuwa yeye ndiye kichwa ambaye anatuongoza daima, akimimina ndani ya mwili wake, yaani ndani yetu, Roho wake, akifanya kazi zaidi yeyote katika ishara hizo za maisha mapya ambazo ni sakramenti. Ili kuhakikisha ukweli na ufanisi wa mwisho, alianzisha utaratibu wa makuhani uliowekwa na ushirika wa karibu naye, mchungaji mwema ambaye hutoa maisha yake kwa ajili ya kundi. Kwa kumgeukia kuhani Padre Peter, Baba Mtakatifu Francisco amesema aliitwa kwa utume huo na amemshukuru kwa kushirikisha uzoefu wake. Vivyo hivyo hata watu watakatifu wa Mungu huko Mongolia wana utimilifu wa karama za kiroho, amethibitisha. Baba Mtakatifu Francisco aliwasalimia mmoja mmoja katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro na Paulo. Kwa mtazamo huo, Baba Mtakatifu Francisco amewasihi waone katika askofu wao kuwa si hori bali picha hai ya Kristo mchungaji mwema ambaye huwakusanya na kuwaongoza watu wake. Mfuasi aliyejazwa na karama ya kitume ya kujenga udugu wao katika Kristo na kutia mizizi kwa undani zaidi katika taifa hilo na urithi wao adhimu wa kiutamaduni. Ukweli basi kwamba askofu wao na kardinali ni ishara kubwa zaidi ya ukaribu wao wote, ingawa wako mbali kimwili, lakini wako karibu sana na moyo wa Petro.
Na kwa upande wake kanisa zima liko karibu na wao na jumuiya yao ambayo ni ya Kikatoliki kweli ya ulimwengu wote, na inaelekeza upendo wa kaka na dada zetu wote duniani kote kwa Mongolia. Katika kumiminika kwa umoja wa kikanisa, Baba Mtakatifu Francisco amependa kusisitiza juu ya neno hilo la umoja. Kanisa haliwezi kueleweka kwa maneno ya kiutendaji tu. Hapana, kanisa siyo biashara, halikui kwa kugeuza watu imani kama alivyokwisha taja. Kanisa ni kitu kingine. Neno umoja linaeleza uzuri ni maana ya kanisa katika kundi hilo la kanisa. Askofu sio msimamizi wa vipengele vyake mbalimbali, hata pengine kwa kuzingatia kanuni ya wengi, bali anaongoza kwa msingi wa kanuni ya kiroho ambayo kwayo Yesu mwenyewe anakuwapo katika nafsi ya askofu kwa utaratibu ili kuhakikisha unaendelea umoja katika mwili wake wa fumbo. Kwa maneno mengine, Baba Mtakatifu Francisco amefafanua kuwa umoja katika kanisa sio juu ya utaratibu na heshima, wala sio mkakati mzuri wa kazi ya pamoja. Unahusu imani na upendo wa Bwana na juu ya uaminifu kwake. Kwa hiyo ni muhimu kwa washiriki wote wa kikanisa kubaki na umoja thabiti karibu na askofu anayemwakilisha Kristo akiwa hai katikati ya watu wake na kujenga ushirika wa kisinodi tunaohubiri na ambao unasaidia sana kukuza imani. Baba Mtakatifu Francisco akiendelea kuelezea wamisionari hao kuhusiana na neno onjeni muone, zawadi walio nayo, amesema ni ile ya onjeni na muone uzuri wa kujitoa kabisa kwa Kristo aliyewaita kuwa mashuhuda wa upendo wake hapo Mongolia. Waendelee kufanya hivyo kwa kusitawisha umoja. Wafanye hivyo kupitia usahili wa maisha yasiyo na mali, kwa kumwiga Bwana aliyeingia Yerusalemu akiwa amepanda mwanapunda na ambaye msalabani alivuliwa hata vazi lake. Daima wawe karibu na watu kwa ukaribu huo ambao ni njia ya Mungu. Mungu yuko karibu, wenye huruma na mpole. Watawa wa shirika la Mama Teresa wa Kalkuta wako mstari wa mbele katika utume nchini Mongolia. Kwa hiyo ukaribu, huruma na upole ndivyo Papa amependa kukazia, na kwamba wawatendee watu hivyo kwa kuwajali kibinafsi, kujifunza lugha yao, kuheshimu na kupenda utamaduni wao, bila kujiruhusu kujaribiwa na aina za usalama za ulimwengu huu, lakini kubaki thabiti katika Injili kupitia maisha ya kiadili na ya kiroho. Pia ushauri mwingine wa Baba Mtakatifu ni kuwa rahisi na ukaribu. Kwa hiyo amewasihi wasichoke kumpelekea Yesu nyuso na hali wanazokutana nazo, matatizo na mahangaiko. Watenge wakati kwa sala ya kila siku ambayo inawawezesha kudumu katika kazi ya utumishi na kupata faraja kutoka kwa Mungu wa faraja yote. Wakorinto 2:1 mstari wa 3. Na hivyo kuleta tumaini kwa mioyo ya wale wote wanaoteseka. Baba Mtakatifu amesema kuwa karibu, ukaribu na Bwana hutuhakikishia kwamba kama vile Zaburi 34 inavyotuambia, wale wamchao hakosi kitu, wale wamtafutao Bwana hawakosi kitu kizuri. Zaburi 34 mstari wa 9 hadi wa 10. Kwa hakika makosa na matatizo ya maisha pia huwaathiri waamini na waeneza Injili ambao hawakoshwi na mzigo wa wasiwasi ambao ni sehemu ya hali yetu ya kibinadamu. Mtunga Zaburi hasiti kusema juu ya waovu na watenda mabaya, lakini anatukumbusha kwamba Bwana husikia kilio cha wanyenyekevu na huwaokoa na taabu zao zote, kwa kuwa yu karibu nao waliovunjika moyo, naye huwaokoa waliovunjika moyo. Zaburi 34 mstari wa 18 hadi wa 19. Kwa sababu hiyo, kanisa linajionyesha mbele ya walimwengu kama sauti ya mshikamano na wote walio maskini na wahitaji. Linakataa kukaa kimya mbele ya dhuluma na linafanya kazi kwa utulivu ili kuhamasisha hadhi.
kwa kila mwanadamu. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, hii ni sehemu ya mahubiri ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Mongolia katika ziara yake ya kitume, na ni ujumbe kwetu sote kuwa kanisa lina wajibu wa kuona watu wanaishi kwa utulivu, amani, furaha, upendo, umoja, mshikamano pasipo ubaguzi wa aina yeyote, na pengine kukemea maovu na makandokando mengine yanayoweza kumkosesha haki, amani, usawa, raha, furaha na usawa wa binadamu. Taarifa zaidi kwa kina kile alichozungumza Baba Mtakatifu Francisco huko nchini Mongolia, ingia kwenye link ya Vatican kwenye maelezo ya YouTube. Zaidi ni kukumbushe kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji. Asante, bye bye.